One of the best to ever do it, reggae music, Bob Marley alisema in one of his songs, "Emancipate yourself from mental slavery." Like hakuna hata afadhali ufungwe chains, hakuna kitu mbaya kama kukuwa mentally enslaved. Yeah? So unaweza jiuliza huyu jamaa kwa nini ametoa hizi philosophy mambo makubwa hivi? Hey, this comes after nimeona video fulani ya mzee fulani alienda kuhubiri hizo side za Kayole, if I'm not wrong. Huyu jamaa akiwa katikati ya kuhubiri akaambia wafuasi wana kondoo wa hiyo church, Yesu alikuwa black. Sijui alisoma wapi kwa Bible. Sijai, like maybe Yesu alipita somewhere in Addis Ababa ama Sudan. Ali claim tu Jesus alikuwanga black. Oh. Wacha huyu msee aundwe. Acha huyu jamaa apokee kichapo. Alikuja kusaidiwa na makarau, alikuja kusaidiwa na makarau juu say walicatch sana ma feelings kusikia ati jamaa anasema Yesu alikuwa black. How? Why? Mbona unahubiri hizo vitu eh? Na wase wenyewe ni Kayole Kenya msee, ni wase wa black. Alafu what ni kitu yenye si okay, believe it or not, say pia ni wa black. Think ni wase wametoka America huko, black missionaries wamekuja kuundwa, yeah. So like this is the mess that tuko ndani. I think it's gonna go for very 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 long time until one of the people who has the chance ama ability ya kuchange hiyo norm ni, I think ni acha ni blame tu ma politician. The moment wanaweza make better society, like wase wasione majuu ni kubeta, at least inaweza letea wase dignity. Juu sasa I almost ni kidogo hata ni fight na one of, not physically but nikitry kuambia one of my sisters aname watoi wake majina za nyumbani, alikuwa ana feel like mbona nisimweke jina ya Kikristo? Naambia sasa hayo hizo majina unataka kupea mtoi, hata mwenyewe unajua zinamaanisha nini eh? Ukiuliza jina Clement inamaanisha nini, unaweza sema, but ukiambiwa jina kama Ontonyi ama jina Nyakundi, unasikia ni jina ina sound familiar, but hiyo si hiyo nimekuja hapa. The point is, yeah, just look out for that video manze. We are so messed up. I don't think it's we gonna live to see a better country.